Na imani kwamba kwa jinsi walivyotuelekeza, kama walioyasema ni dhati kutoka mioyoni mwao, basi wakayafanyia kazi. Na imani anayefanya kazi vizuri akija tena kuomba idhini ya kuendelea atapewa.
Kwa hiyo ni wazi na yeye mwenyewe anakubali kwamba kweli sasa hivi anayekuja hakikishe mtani hatoki popote.
Sina hitaji tuone Simba inafanya vizuri kwa timu yote inayokuja mbele ifungwe, ndio kiu kila mwana Simba. Yeah.
Ukitazama jinsi ambavyo ligi inaenda, tumemsikia pia Try Again akisema kwamba mnataka muhakikishe Simba inapata ubingwa iwe isiwe. Tazama jinsi ambavyo ligi inaenda, unasemaje?
Huo ndo mkakati wa viongozi ambao wanaingia leo kikao cha kwanza kuhakikisha kwamba mpaka tunapokutana na mtani iwe tayari tupo sawa kipointi, au mechi yetu iende kaamue kwamba sisi tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo swala la ubingwa kwa Simba kwa msimu huu ni swala la muda, lakini linawezekana na mikakati ipo. Tuambie kwamba tunakwenda kwa shusha na tunakwenda kukaa kileleni na tunachukua kombe.
Wanasema kwamba wameanza kutengeneza double striker ya Musonda na Mayele. Wanakwambia ikikliki hiyo, na anasema bahati mbaya inaweza kakliki, mnakutana nao na nyie mtajuta.
Mimi kwa hilo siwezi kulisupport sana kwa sababu nimemwangalia huyo Musonda bado hajaonyesha. Mimi namuona na mikimbio tu. Kwa hiyo sisi kama wao wanamtetea, wanamsema ni mzuri, is up to wao. Sisi tuna timu yetu, tuna wachezaji wetu, tuna imani, tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Tukikutana nao wataenjoy show, tutawapigia soka kubwa sana.
Bigi, tumalize na hiki ndio kipindi ambacho wanachama mnaweza mkatengana hata msisalimiane. Unawaambia nini wana Simba baada ya saa leo matokeo kutangazwa, itakavyokuwa vyovyote vile?
Mimi niwaambie wana Simba kama inavyosema kauli mbiu yetu, slogan yetu kwamba Simba nguvu moja. Huu ni uchaguzi kama ulitutofautisha kati ya mmoja na mwingine, lakini ili mradi tuweze kufikia malengo, ili mradi klabu yetu iende iweze kuwa bora zaidi ya hapa ilipo, tufanye mazuri, tuungane na kauli yetu kwamba Simba nguvu moja. Nadhani hiyo ndo kauli mbiu ya klabu yetu, na tukipita nao basi hamna tutakapofeli. Sisi wote Simba na sisi wote ni familia moja, Simba nguvu moja.
Tegemea kwanza wagombea ambao watakuwa ni wapya wapewe ushirikiano na viongozi ambao walikuwa madarakani, kwa mfano Mzuri Try Again na wengineo, wawape tu support wale ambao ni wapya. Lakini kikubwa wanachukua niseme ni dora, waende wakatumikie sisi wanachama na waiongoze klabu yetu vyema na kuhakikisha kwamba inafanya ndani vizuri na nje vizuri.
Uwepo wa Manzoki leo bana umezua maneno mengi sana kwamba ameletwa tu kunogesha uchaguzi, na wapo watu wakasema kama ilitakiwa asajiliwe moja kwa moja, lakini kwa kile ambacho kimeendelea kuna watu kama wakipendi na kuna wengine wamekifurahia. Kwa upande wako kama mshabiki wa Simba, umeona uwepo wa Manzoki leo kwenye uchaguzi wenu ulikuwa una manufaa yote kwa klabu yenu?
Haina manufaa, kile ni kicheko ambacho hakina afya siku zote. Naona na hii kwa viongozi wetu naomba pia walielewe. Sisi wanachama wao tuna akili timamu. Sasa sisi hizi mambo njama njama zao hizo wanazozifanya ili mali kama vile kama sisi wenda wazimu, sisi wenda wazimu. Wao wahakikishe kabisa kwamba wanaleta kinani mchezaji ambaye yupo ndani ya muda, kwamba wanasajili sawa dogo tumewaona Baleke tumemuona, hasa wanamleta Manzoki ambao dirisha limeshafungwa, unamsajili wa nini? Yaani unamleta wa nini? Hizi ni kampeni. Kwa hiyo wao wanaleta kunogesha kampeni. Sisi hili jambo hatujalipenda kabisa. Na sisi tuwaambie kabisa kuanzia leo uchaguzi mwingine tena wasituletee vitu kama hivyo. Tukimhitaji mtu watuletee, wasituletee mchezaji kwa minajili ya kampeni. Kampeni zinacheza wapi? Ligi kuu haipo kampeni. Waka bingwa hakuna kampeni. Mchezaji huyo awekwe huko kwenye kampeni zao huko huko basi. Lakini tunahitaji wachezaji ambao wacheze klabu bingwa kama vile kina Sawadogo, Baleke. Unaona hao ni wachezaji ambao tumewaona, tumewatambua. Sasa leo hii tumekaa tunaimba Manzoki Manzoki Manzoki. Mlitoa kwamba sisi ni wenda wazimu. Matuletea sisi kama vile tena mchezaji huyo tuonekana kama vile wenda wazimu. Hapana, hawatufanyi fair. Sisi wanachama tunaumia na timu. Unaona, kwa hiyo wao wahakikishe kama vile mchezaji unaokuja awe kwa muda wake.